Ni siku ya Alhamisi ya tarehe 20 ya mwezi Julai mwaka 2023. Nikukaribishe mtazamaji wa NEC Online TV katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukikufahamisha habari zilizojiri kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti hayo. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa tunaanza kuyapitia magazeti ya siku ya leo. Na tunaanza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Habari inaongoza gazeti hili inasema Chongolo Kitila Umi watoa somo. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine inasema Nape asema Watanzania wanastahili huduma bora mawasiliano. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akitoa pole kwa familia ya aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC Jecha Salum Jecha alipowasili nyumbani kwa marehemu katika kijiji cha Mkwajuni Uyagu mkoani Kaskazini Unguja hiyo jana huko visiwani Zanzibar. Ni gazeti la Habari Leo likipambana habari picha hiyo. Kwa upande wa habari za michezo na burudani, gazeti Habari Leo linaongozwa na habari ikisema Yanga kumalizana na Zuzu. Ni habari ikiandikwa na kipamba na habari picha ya mchezaji huo bila shaka. Miss Tanzania kuondoka na benzi na wadau wazungumzia Skudu wa Yanga. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa nyuma gazeti Habari Leo. Na sasa tuangalie gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema paroko auawa kikatili kanisani, muuaji naye auawa na wananchi. Ni habari imeandikwa kwa kirefu kabisa katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema Nape amvaa Lissu kisa lugha dhidi ya Samia. Na habari nyingine inasema TMA yatahadharisha El Nino, mikoa 9 yatajwa kuathirika. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Nipashe katika habari za michezo na burudani linaongozwa na habari inayosema Yanga yafunguka ujio wa Makudubela au Skudu, yasema sasa jezi namba 6 imepata mrithi sahihi, atabiriwa kutawala eneo la dash dash dash. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Nyingine ikisema Miquissone uhakika Simba, safari uzinduzi jezi yaanza. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inasema kilio cha wananchi cha sikika, na habari nyingine ikisema Chongolo azidi kutema cheche suala la bandari na paroko auawa kanisani. Ni habari bila shaka tumeshaifahamu hiyo katika gazeti lililopita. Koti ya amuru kesi ya mauaji kusikilizwa upya. Ni habari nyingine ikiandikwa kwa kidokezo katika ukurasa huo wa mbele gazeti la Uhuru. Kwa upande wa gazeti la Uhuru, habari za michezo na burudani, Simba hii raha tupu, ni habari ikipamba na habari picha ikionyesha bango hapa linasema uzinduzi jezi mpya kilele cha mlima Kilimanjaro kesho saa 1 kamili usiku, na kinaonekana kibegi hapa chekundu kikisema jezi, new jezi 2023-24. Na chini hapa kuna habari ikisema Skudu kukoleza moto Yanga Sports Club. Ni habari za michezo katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele linapamba na habari inaongoza ikisema agizo la polisi la zua maswali ni la kuwakamata wanasiasa, mawakili kufika kwenye ofisi za upelelezi kwa madai ya uchochezi. DCI Kingai azungumza na Mwananchi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo mbele gazeti Mwananchi. Na habari nyingine ikisema anayedaiwa kichaa au padri nje ya kanisa. Kwa nini ni vigumu kuachana na matumizi ya mkaa nchini? Ni swali hili ikiulizwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine ikisema Samia amtumia salamu fedha anayekumbatia watoto njiti hospitalini. Ni habari kutoka huko jijini Dar es Salaam. Na sasa tukamilisha na gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari ikisema mnabeki. Habari hii ikipamba na habari picha, na nyingine ikisema Luis afunika Simba. Habari nyingine hizi za kimataifa ikisema jembe jipya kuondoa saba Arsenal. Ni usajili huko katika Bara la Ulaya. Mimi naitwa Hussein Makame, mtazamaji wa NEC Online TV. Tukutane kesho siku ya Ijumaa kwa ajili ya magazetini tena. Kwa heri.